Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naam, leo tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024, nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza, na mimi nimejaliwa na Allah asubuhi ya leo kufika hapa kwenye kituo cha kupigia kura kwenye eneo letu hili la Majengo Mapya kwa ajili ya kuja kutekeleza na kutimiza wajibu wangu kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba ya nchi. Nami nikiwa mwananchi wa Tanzania, Mtanzania, nimekuja kupiga kura kuchagua viongozi wangu wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wake. Namshukuru Mungu kwa kutekeleza hilo. Niendelee kutoa wito kwa wale ambao bado wako majumbani na wao kuja kutekeleza wajibu huo wa kikatiba. Huku nikiendelea kuwaomba kila mmoja wetu baada ya kumaliza zoezi hili kama nilivyomaliza mimi, basi kila mmoja kurejea kwenye shughuli zake na kuendelea kufanya shughuli zake. Kwa bahati nzuri nimekuta hapa mapokezi ni mazuri na viongozi wa vyama mbalimbali wameweka mawakala wao hapa ndani, kwa hakuna sababu ya sisi kuendelea kuwepo, mawakala wapo. Na hapo baadaye jioni baada watapofunga wakapiga kura wakaanza kuhesabu na kutangazwa atakayekuwa amefaulu, basi tupokee matokeo kwa amani, kwa utulivu, na yule atakayekuwa kura hazikutosha aendelee kumshukuru Mungu, tuendelee kupokea kwamba hiyo ni kadari ya Mungu. Muhimu tufanye uchaguzi kwa njia ya amani na utulivu, na nchi yetu iendelee kubaki salama. Nivishukuru vyombo vya ulinzi na usalama, inaonekana kabisa kwamba usalama ni wa kutosha, na niwashukuru na kuwapongeza wananchi wote, kwa sababu naona watu wanakuja wanapanga mistari, wanachagua majina yao. Niipongeze tume kwa maana wasimamizi wa uchaguzi wamejipanga vizuri. Pongeze mkurugenzi wetu katika jiji la Mwanza kwa sababu hali inaonekana ni nzuri, maandalizi mazuri. Pongeze mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na vyombo vya ulinzi na usalama kwa ujumla, hali ni nzuri. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwatakia kila la kheri wa Tanzania wote na kuendelea kuishukuru serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu aendelee kuibarikia na kuhifadhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.